Alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa coconut meatballs curry. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mahitaji, tutahitaji garam masala kijiko cha chai, kitunguu saumu kilichopondwa vijiko viwili vya chai, ndimu kipande, pilipili manga unga nusu kijiko cha chai, chumvi kijiko cha chai, bizari manjano ama tumeric kijiko cha chai. Vile vile tutahitaji dania moja iliyokatwakatwa vizuri, pilipili mbichi tatu ukipenda, pilipili boga moja iliyokatwakatwa vipande vidogo vidogo, pamoja na vitunguu maji viwili vilivyokatwa vipande vidogo vidogo. Tutahitaji tui letu la packet, tomato tatu zilizogretiwa vizuri, nyama yetu ya kima nusu kilo, pamoja na royco pakiti moja na curry powder pakiti moja na mafuta ya uto vijiko vitatu vya kula. Haya ndio mahitaji yetu ya kuandaa. Kwa ile nyama yetu ya kima tutatia kwenye kibakuli. Tutachukua na chumvi nusu kijiko cha chai tutatia hapo ndani. Tutachukua na manjano kijiko cha chai nusu kijiko cha chai tutatia hapo ndani, pamoja na pilipili manga ya unga robo kijiko cha chai. Tutachukua na ndimu kipande tutakamua hapo ndani ya nyama yetu ya kima. Baada hapo tutavuruga vizuri, tutachanganya hadi nyama yote ichanganyike na viungo. Tutachukua mchanganyiko kidogo kidogo tukifanya design ya round. Tutafanya balls, yani design ya mpira. Tutacheka kidogo nyama kidogo tu tukifanya shape mpaka tumalize nyama yetu yote ya kima. Tushamaliza kufanya mchanganyiko wetu duara, sasa tutawasha gesi yetu. Sasa meatballs zishaiva upande mmoja, tutazigeuza upande wa pili. Chunga sana hapa usiweke maji, hapa hatuweki maji. Ile maji ya ndimu na chumvi ikitia kwenye moto ikichemka yatoa maji yenyewe, kwa hivyo haina haja kutia maji. Sasa tutageuza moja baada ya nyingine hadi zote zigeuke upande wa pili zipate nazo pia ziive kabla ya kuikanga mchuzi wetu. Hapa chunga usiweke mwiko. Tutazivurujua meatballs zetu. Tufanya design ya kupepeta, tuangalie kama maji yankauka ndio tuzime gas letu. Tutachukua sufuria tutabandika motoni. Tutachukua ile mafuta ya uto tutamimina hapo ndani. Vijiko vitatu vya vyakula, 3 tablespoon, tutamimina ndani ya sufuria. Tutaacha mafuta yapate moto kabla ya kuweka vitunguu vyetu. Ikishapata moto tutamimina vitunguu maji vyetu vile vile tulivyokatakata. Kishamimina tutaanza kukoroga vizuri, tutaacha hadi viive vile golden brown. Hapo tutamimina ile pilipili boga yetu. Tutakoroga vizuri pia, tutaacha nayo liive. Baada ya pilipili boga ishaiva, tutamimina ile kitunguu saumu. Tutakoroga vizuri pia nacho mpaka kiive. Kitunguu saumu kishaiva, tutachukua ile tomato zetu tatu ambazo tumezigrate. Tutazikanda na sufuria, tutatia na ile garam masala, chumvi, manjano, bizari pamoja na pilipili manga. Tutakoroga vizuri pamoja na ile curry powder tutaweka hapo ndani ya tomato zetu. Tutakoroga vizuri, tutaacha mchanganyiko wetu mpaka utokote uive. Tutachukua dania nusu yake, nyingine tutaweka ya mapambo. Tutatia nusu ya dania. Tutachukua na pilipili mbichi tutazimina ndani ya sufuria pia. Tutachukua na ile kipande cha ndimu kilobakia tutakamulia hapo ndani. Unajua ndimu ileta ladha kwenye chakula. Kwa hivyo itazidi kuwa na ladha mchuzi wetu. Tutakoroga vizuri, tutaacha nayo iive kidogo tena. Kwa ile royco tutamimina kwenye kibakuli, tutachukua na maji kidogo, robo kikombe, tutamimina hapo ndani, tutakoroga vizuri ndio kwenye sufuria yetu ya mchuzi wetu. Unajua keka nzima nzima itafanya mavumbo. Baada hapo tutachukua letu la packet tuizito, nusu kikombe, tutamimina hapo ndani ya mchanganyiko wetu, tutakoroga vizuri, tutaacha tui letu liive. Baada hapo tutachukua maji nusu glasi. Unajua tu nzito sana ili mchuzi utakuwa mkavu sana. Tutaongeza nusu glasi ya maji, tutakoroga vizuri. Ushaiva unatokota, tutachukua zile meatballs zetu. Tutazimina hapo ndani ya sufuria. Tutachanganya vizuri, changanyike na rojo la tui. Tutaacha kidogo kama dakika 3 pia nao ziive vizuri zaidi. Mpaka hapa mchuzi wetu wa coconut meatballs curry uko tayari huo. Waweza kupambia na dania nyingine juu yake kwa juu ukipenda, sio lazima. Mchuzi wangu nimeorganish na dania juu yake, sio lazima, ukipenda inapendeza zaidi. Waweza kutolea kwa wali, kwa ugali ama chapati, mapenzi yako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu, mtanipa feedback. Thank you all. Bye bye. Ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na wapendwa wako.